Ukisoma kitabu cha Methali 20:19, kwa tuangalie kitabu cha Methali 20:19. 20:19. Tazama hiki kitu. Kitabu cha Methali 20:19. Methali 20:19. Nadhani umefika sasa. Kitabu cha Methali 20:19. Biblia inasema hivi. Anasema mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuae midomo yake sana. Tazama Mungu anachotuambia kupitia neno lake kwa mtumishi wa Mungu Sulemani. Kupitia mtumishi wa Mungu Sulemani. Kupitia ukisoma Methali 20:19, Kiswahili Swahili Union Version inasema, na mwenye kitango akisingizia ufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Tazama hiki kitu. Anasema hivi, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Narudia tena, Mithali 20:19. Anasema hivi, usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Maana yake mtu ambaye hana capacity ya kutunza kitu ambacho anapatiwa, usishirikiane naye. Sasa ngoja tusome kitabu cha Methali 20 mstari wa 19. Kitabu cha Methali 20:19 kwenye Biblia ya Habari Njema, tafasiri ya Biblia ya Habari Njema. Tumesoma SUV, Swahili Union Version, tusome tafasiri ya Biblia Habari Njema, imeandika Kiswahili kizuri ambacho ni rahisi chepesi. Biblia inasema hivi, mpiga domo hafichi siri. Tazama Biblia inachosema. Mpiga domo hafichi siri. Mpiga domo hafichi siri. Maana yake mpiga domo hana capacity ya kutunza siri. Anaendelea mbele. Kwa hiyo mwepe mtu wa kuropoka. Ametumia neno mwepe mtu, mkwepe mtu wa kuropoka. Mpiga domo hafichi siri. Kwa hiyo mwepe mtu wa kuropoka. Tazama kitu. Kwa Mungu anatuonya. Tazama hicho kitu. Mungu anatuonya na mtu ambaye hafichi siri, mpiga domo ambaye hafichi siri. Kwa mwepe mtu wa kuropoka, mkwepe huyo mtu. Can you imagine kama sisi Mungu anatuonya tuwakwepe watu wa namna hiyo wasioweza kutunza siri? How about Mungu akuamini wewe usiyekuwa na moyo wa namna hiyo? Unaelewa hicho kitu? Can you imagine kama unataka Mungu akutrust kwenye eneo hili, omba capacity. Omba capacity. Omba capacity, uwezo wa kutunza vitu ambavyo Bwana anaachilia kwenye maisha yako, Bwana anavyosema kwenye maisha yako. You will be safe. Ndio maana unaweza kuona hata Mungu anasema usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Usishirikiane naye. Mtu ambaye hana capacity ya kutunza. Can you imagine kama mwanadamu anatuambia namna hiyo, usishirikiane na mtu wa namna hiyo. Why? Kwa sababu huyo mtu atakudestroy maisha yako. Usishirikiane na mtu anayefunua midomo yake sana. Why? Mtu asiyetunza siri. Why? Kwa sababu huyo mtu atadestroy maisha yako. Hana capacity ya kutunza vitu ndani ya moyo wake. Unakumbuka Yesu alivyokuwa, alivyoangamizwa, Yesu alivyoteswa, Yesu alivyokamatwa. Why? Kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Hakuwa na capacity ya kuhandle vile vitu ambavyo Yesu alikuwa anawaambia. Na maadui walipofika wakamuuliza, tupe information kuhusu Bwana wako. Tupe information kuhusu Bwana wako. And then Yuda Iskarioti mdomo wake ulikuwa ni mwepesi. Ndio maana ukisoma Biblia Habari Njema inasema mpiga domo hafichi siri. Kwa hiyo mwepe mtu wa kuropoka. Swahili Union Version inasema mwenye kitango akisingizia ufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Yule mtu ambaye hana capacity ya kutunza siri kama Yuda Iskarioti. And then akaenda kumwaga siri za Bwana Yesu kwa sababu alikuwa anazifahamu siri nyingi za Yesu. And then akaenda kumwaga kwa maadui wa Yesu. Ndipo destruction ilipokuja kwa Bwana Yesu. Why?
Kwa sababu ndani ya lile kundi kulikuwa kuna mtu ambaye hana capacity ya kutunza vitu ambavyo Mungu anaachilia kwenye maisha yao. Kwa lile kundi kulikuwa kuna mtu anaitwa Yuda Iskariote, hakuwa na capacity ya kutunza siri za Bwana Yesu. And then akaenda akaziachilia kwenye maisha ya adui. Ndio maana Sulemani anasema hivi, mwepe mtu wa kuropoka. Ukisoma Swahili Union Version, usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Usishirikiane na huyo mtu, kwa sababu shetani anapotaka kupita kukudestroy, shetani anapotaka kukuharibu maisha yako, anaenda kutafuta mtu ambaye hana capacity, ambaye amekuzunguka, hana capacity ya kutunza vitu ambavyo Mungu ameachilia ndani yake au vitu ambavyo anafahamu kuhusu wewe. Anaenda kumtafuta huyo mtu. Kwa hiyo shetani anaweka target kwa huyo mtu. Siwezi kuelewa hicho kitu. Shetani anapotaka kukudestroy, anaenda kutafuta kwa waliokuzunguka wote. And then anaenda kutafuta mtu mmoja tu katika waliokuzunguka. Anaenda kutafuta yule ambaye hana capacity, hana uwezo wa kutunza siri zako au za kutunza siri zake mwenyewe na za watu wengine. Anaenda kumtafuta huyo mtu. Na huyo mtu ana sifa moja tu, kuongea sana. Ndio maana anasema mpiga domo hafichi siri. Maana yake yule mtu ambaye anaongea sana ana tabia ya kutokuficha siri. Kwa hiyo mkwepe mtu huyo. Why is so dangerous kwenye maisha yako? It's so dangerous kwenye kazi yako. It's so dangerous kwenye ndoa yako. It's so dangerous everywhere. Why? Muda wote shetani anamuotea, anachukua information kutoka kwenye maisha yako and then inakuwa ni mlango wa kukudestroy. Unakumbuka kwenye somo ambalo tunaendelea nalo kwenye Bible study, vyanzo 12 vya mateso katika maisha ya mwanadamu. Sehemu ya pili tuliangalia chanzo cha dhambi and then tukasoma Waamuzi 16. Tunaona Delila anaambiwa na wale Wafilisti, waambia nenda kwa Samson. Jambo la kwanza la kufanya, tafuta ufahamu kugundua asili ya nguvu zake nyingi. Number 1, unapofika kwa Samson, pambana ufahamu asili ya nguvu zake nyingi. Information iliyokuwa inatafutwa na maadui. Na wakaenda kutafuta kwa mtu wa ile kazi, assignment walimpa mtu ambaye wanafahamu kabisa hana capacity ya kutunza vitu ambavyo anaambiwa ndani ya moyo wake. Walifahamu Delila hana uwezo wa kutunza kile ambacho atakachoambiwa na Samson. Lazima atakisema tu, lazima atakisema tu. Ndio shetani akaenda kumuotea huyo. Unaweza ukatazama hata kwenye bustani ya Eden, Adam na mke wake. Shetani akwenda kwa Adam, alianza kumfuata Eva kwa sababu capacity ya Eva kuweza kustand kwenye kile kitu ambacho Mungu amewapatia na kutunza siri ambayo Mungu amewapa na kadhalika. Capacity ya Eva ilikuwa ni ndogo tofauti na Adam. And then shetani akatega pale pale kwa yule mtu ambaye capacity yake ilikuwa ni ndogo, uwezo wa kutunza ulikuwa ni mdogo, akatega pale pale.